Sifu Yesu Kristo milele amina. Katika maandiko matakatifu, kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 haya kwanza. Mwanangu, ukienda kumtumikia Bwana, kuwa tayari kupata majaribu. Hii inaonyesha wazi kwa yote yule anayemfuata Kristo lazima awe tayari kupitia majaribu, na majaribu yatakuwa sehemu ya maisha yake. Karibu ungane nami katika tafakari ya leo, Jumapili ya kwanza ya Kwaresma, mwaka C, mwaka wa Kanisa. Jumapili ya leo ni siku mwafaka kabisa ya kutafakari pamoja juu ya majaribu. Basi tutatafakari juu ya sababu ya Mungu kuruhusu majaribu. Kisha tutafakari juu ya namna ya kuyashinda majaribu. Na mwisho kabisa tutaona wote matokeo ya kuyashinda majaribu. Tuanze na sababu ya Mungu kuyaruhusu majaribu. Kwa nini Mungu anaruhusu tujaribiwe? Mungu anaruhusu tujaribiwe ili kuthibitisha kwamba sisi kweli ni watu wake, kuthibitisha kwamba sisi tunamtegemea yeye katika yote. Ndio maana katika Injili ya leo utaona na utasikia Shetani anapomjaribu Yesu Kristo anaanza kwa maneno haya: ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Ndio kuonesha katika jaribu hili Shetani anataka kuona waziwazi kama kweli Yesu Kristo anamtegemea Mungu. Yesu Kristo ni mfano katika kumtegemea Mungu. Na katika msingi huo huo wa hoja, Mungu alimruhusu Shetani kumjaribu Ayubu, kwa maana Ayubu alionekana wazi kwamba yeye anamtegemea Mungu katika maisha yake yote. Na ni katika msingi huo huo nasi tunapata majaribu katika maisha, tunapata majaribu katika ndoa, tunapata majaribu katika biashara, tunapata majaribu katika kazi zetu, ili kuthibitisha kweli kwamba sisi tunamtegemea Mungu. Baada ya kupata sababu ya kupata majaribu katika maisha yetu, tunaweza tukapata nguvu ya kuvumilia majaribu katika maisha, kwa sababu tunajua Mungu analo lengo la kuyaruhusu majaribu katika maisha yetu. Nikusimulie jambo dogo sana. Wakati wa mateso ya Hitler, watu wengi walikuwa wakiteseka katika kambi za mateso, na baadhi yao walipoulizwa, kwa nini mnaweza kuvumilia mateso haya? Kwa nini hamkati tamaa haraka? Baadhi ya watu walisema hawezi wakata tamaa kwa sababu zipo familia walizoziacha nyumbani ambazo zinawategemea. Ndugu Mkristo, ukiwa na sababu katika majaribu, ukishaona sababu ya Mungu kuruhusu majaribu katika maisha yako, una uwezo wa kuyavumilia. Lakini swali linabaki, nini kifanyike ili tushinde majaribu? Tufanye nini ili tuweze kushinda majaribu? Mpendwa Mkatoliki, katika majaribu yote tunaweza tukashinda tukimtegemea Mungu kwa kuzingatia neno lake na kumwamini yeye, tunaweza tukashinda. Katika Injili takatifu, Yesu anapojaribiwa na kuambiwa ageuze mawe kuwa mikate, Yesu anashinda kwa kutumia neno la Mungu. Anajibu, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Yesu anapojaribiwa kumsujudu na kumwabudu Shetani, Yesu Kristo anajibu, utamwabudu na utamtumikia Mungu peke yake. Na Yesu anapojaribiwa kujiingiza katika hatari kwa kujidondosha chini, kujitupa chini, Yesu Kristo anajibu kwa kusema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Siku moja wakati nafundisha elimu dini, mwanafunzi alinyosha mkono na kuniuliza swali, Frateli, umesema kwamba tunaweza kuyashinda majaribu kwa kulitumia neno la Mungu. Je, kama mtu hajui kusoma au hajawahi kusikia neno la Mungu, hawezi kushinda majaribu? Kweli ilikuwa ni swali zuri la kidadisi. Nami nilimjibu nikamwambia, mtu aweza kuyashinda majaribu kwa sababu bado kuna njia nyingine pia za kuyashinda majaribu. Na njia nyingine ambayo ilibidi ni tafakarishe kwao ni kwa njia ya imani, kumwamini Mungu. Tunaweza tukamshinda majaribu pia kwa njia ya imani. Kwa kumwamini Mungu tunaweza kuyashinda majaribu. Katika somo la kwanza tunaona kwamba Musa aliwaamuru Waisraeli kwamba wanapomtolea Mungu sadaka, wanapomtolea Mungu dhabihu, wakiri imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kukiri imani, Waisraeli wakati wanamtolea Mungu sadaka walikuwa wakimtolea Mungu wakikumbuka mambo yote ambayo amewatendea katika historia ya taifa lao, wakikumbuka jinsi alivyowatoa utumwani Misri, akawaongoza jangwani na hata akaweza kuwapatia ardhi katika nchi ya Kanaani. Nasi pia tunapokuwa katika majaribu, kwa kukiri imani tunakiri matendo ya Mungu katika maisha yetu, jinsi Mungu anavyotukomboa katika majaribu mbalimbali, na hivi tunajiweka tayari kuitegemea nguvu yake pia katika kutukomboa kwenye majaribu ambayo tunakumbana nayo katika nyakati za leo na nyakati za sasa. Katika msingi huo huo wa kukiri imani, kumtegemea Mungu kwa imani katika majaribu mbalimbali, Mtume Paulo anatuasa kwamba tukikiri imani tulionayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hakika tutaweza kuokoka katika mambo mbalimbali. Hivyo basi, Mkristo mwenzangu, tunapokumbana na majaribu mbalimbali, tukumbuke kwamba kwetu sisi Kristo ni Mwokozi wa maisha yetu, na hivyo tumtegemee yeye katika yote. Hakika tutashinda majaribu. Matokeo ya kumtegemea Mungu katika kushinda majaribu ni yapi? Awali ya yote niseme kwamba kitu kimoja, tukizingatia kwamba shule nyingi zenye ufaulu mzuri katika mitihani zina utaratibu wa kuwapatia wanafunzi mitihani mingi kabla wanafunzi hao hawajaanza kufanya mtihani wao wa kitaifa. Na kwa kawaida wanafunzi hao ambao wanafanyaga mitihani mingi kabla ya kufanya mtihani wa taifa, wanavyotoka katika vyumba vya mitihani wanatoka wakiwa na furaha na wanachangamka, kwa sababu kwenye mitihani hiyo wanayoifanya wanakutana na maswali ambayo walishayazoea kuyafanya, na hivyo inakuwa rahisi kwao kuyafanya. Ni hivyo hivyo na sisi kwetu, tunapomtegemea Mungu katika majaribu mbalimbali, tunajikuta kwamba tunashinda majaribu mengi, na majaribu yale yale yanapotokea katika maisha, katika mazingira mbalimbali, tunayakabili kwa furaha, kwa sababu tumezoea kuyashinda hayo majaribu, kwa sababu Mungu ametusaidia kuyashinda. Kwa hiyo Mkatoliki, tunapomtegemea Mungu katika kushinda majaribu, mahusiano yetu na Mungu yanakuwa, lakini na sisi tunapata nguvu zaidi katika kuyakabili majaribu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki na Kualika pia uzidi kumtegemea Mungu katika mambo yote kumbana nayo katika maisha yako.